Ikiwa leo ni Aprili ya tarehe 26, na kukaribisha tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya michezo, na jina langu ni James Paul. Basi nakukaribisha tuanze kutazama na kupitia magazeti, na tuanze na gazeti la Mwanaspoti ikiwa leo ni Jumanne ya tarehe 26. Basi tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambapo anasema Nabi asema tunakuja kivingine na tunabadili formation yote, na ubabe Ulaya pia unaendelea baada ya mechi ya Man City 2 na Real Madrid 1. Na Simba sasa imeamka tena, na ni huyu refa wa Simba Yanga ajadiliwa usiku mnene da vigogo waingiwa mchecheto. Na gazeti lingine ni gazeti la Sport Extra leo Jumanne nasema ni uhondo huku akitua Pablo asema Simba tulieni tunawapiga Yanga. Mastaa wana hasira kinoma, wasitiza lazima kieleweke. Kuelekea Kariakoo Derby, Mayele awaonya Inonga na Onyango, awaambia wasisubutu kumkaba Mayele. Pablo aikabili VAR ya Kafu. Man United yakata watano na Yanga Simba ni wa kawaida tu. Yanga ndivyo inavyosema gazeti ya Habari Leo. Tunasema Pablo aongeza wachezaji wake, awapongeza wachezaji wake, na Nabi atamba kuifunga Simba. Gazeti la Wamachinga Sport sema Manara atamba kuua mnyama Simba tarehe 30 atamuua, ndivyo anavyotamba. Gazeti la Jamvi la Habari Sport nasema mashabiki Yanga kujaza uwanja dhidi ya wapinzani wao Simba Sport. Ahmed Ali asema Simba tumepiga hatua kubwa ya kimataifa. Na ala ya Mwema Michezo inasema Simba Yanga kuamua hatuna ligi kuu bara, kuamua hatuna ligi kuu bara ndio itakayoamua kwamba ubingwa hatuna. Na penalti za iondoa Simba kama kawaida. Gazeti la Majira nasema Kariakoo Derby Yanga wapania kuujaza uwanja. Pablo asema wachezaji Simba wamepambana kinoma. Ndivyo alivyosema katika gazeti la Majira la Aprili ya tarehe 26. Bwana, mimi sina ziada kwa leo. Jina langu naitwa James Paul, nasema asante kuweza kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho.